Wakala almaliku, Yusufu akiwa gerezani na rafiki yake kasahau kabisa. Basi wakala almaliku, akasema mfalme, na huyu ni yule mfalme Rayani ambaye alikuwa ndo mfalme mkuu. Maana pale yule aliyekuwa anakaa naye Yusuf alayhi salam, yule alikuwa ni katika mawaziri, hakuwa mfalme mkubwa. Tuko pamoja eh? Yule mume wa Zuleha yule hakuwa kwamba ndio rais wao mfalme. Mfalme mkubwa alikuwa anaitwa Rayyan. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya Yusufu kugombwa na malaika yule Jibril kwamba hapa umefanya shirki kidogo, inaonekana kumtegemea binadamu ukamwacha kumuomba nani? Allah akutoe kwenye matatizo yako. Kwa hiyo akaleta istighfari kule gerezani mpaka Allah aliporidhika, Allah ye mwenyewe akatengeneza utaratibu wa kumtoa nani? Nabii wake. Utaratibu gani? Allah subhanahu wa ta'ala alimpelekea ndoto yule Rayyan mfalme, ndoto hiyo ambayo itashinda watu, ilabidi atafutwe nani? Yusufu. Na kwa sababu hiyo Yusufu atatoka. Kwa hiyo ndoto yenyewe ikawa ni hii. Wakala almaliku, akasema yule mfalme Rayyan, inni, jamani, mimi, anawahadithia makuhani wake, ara, naona sab'a bakarati, na waona ng'ombe saba. Ara Kwa maana kila nkilala mie ndoto inakuja, na waona ng'ombe saba, tena majike, bakarati, magombe saba majike, simani, mabonge, yani manene yaliyonona, yaakuluhunna, hawa ng'ombe mabonge, yaakuluhunna, wanaliwa hawa mabonge, sabu, na ng'ombe saba wengine ijafu, wembamba, wakondefu. Kwa hiyo kuna ng'ombe saba mabonge, kuna ng'ombe saba wembamba, vibasmati Vibasmati vinakula wale mabonge. Lakini pia wasab'u sumbulati, pia nimeyaona na mashuke saba, sab'a sumbulati, mashuke saba, khudhurin, ya mabichi, wa ukhra, na saba mengine ya bisati, makavu. Ndoto yake ni hivyo. Sasa ya ayyuhal mala, enyi waheshimiwa wenzangu, aftuni, hebu nijibuni, fi ru'yaya, katika ndoto yangu hii, in kuntum lirru'ya ta'buruna, ikiwa nyinyi ndoto ta'buruna mwazielewa, nipeni tafsiri yake, maana yanishughulisha hii ndoto. Wakala almaliku, akasema mfalme, inni ara, mimi jamani naona sab'a bakarati, na waona ng'ombe saba nikilala, simani, wanene, yaakuluhunna, waliwa ng'ombe hao, sabu, na wengine saba ambao ijafun, wakondefu, wembamba, wa sab'a sumbulati, na pia naona mashuke saba, khudhurin, mabichi, yani ya rangi ya kijani manake mabichi, wa ukhra, na mengine saba ya bisati, makavu. Ya ayuhal malau, enyi waheshimiwa wenzangu, aftuni, niambieni, nitafsirieni, fi ru'ya, ya katika ndoto yangu hii, in kuntum, ikiwa nyinyi ru'ya, kwa ndoto, taaburuna, mwaziweza, mwazijua, nipeni tafsiri yake. Qala almaliku, wakala almaliku, mfalme akasema, inni raaitu fil manami, mimi naona usingizini mwangu, sab'a bakarati, na waona ng'ombe saba, simanin, wanene, yaakuluhunna, waliwa sab'u bakaratin, na ng'ombe saba hazilati wembamba. Hebu jamani, ndoto hii leo, maana leo kuna wafasiri wa ajabu ajabu Wote unaota ng'ombe wa saba minene, wengine wembamba wale wale, kama ya wachawi hao vipi? Utaambiwa bwana watakatolewa bwana, hao mashetani majini hao, si ndio? Ushauzwa baba haraka sana, wataka kisomo ruqya. Naona ng'ombe tena. Yaani jamani, ndoto zina maajabu kwa tafsiri zake. Oh. Kuna tafsiri sisi tukiziota ndoto, kuna ndoto tukiziona twapata shida kweli kweli, kumbe wallahi wala hazina tafsiri mbaya.
Lakini ndio basi tena ndio tuko hivyo. Ehe. Anasema wakala almaliku, mfalme akasema, inni raaitu fil manami, mimi naona katika usingizi wangu saba bakarati, na waona ng'ombe saba, simani wanene, yaakuluhunna, waliwa hao wanene, sabu, na ng'ombe saba wengine, bakarati majike vile vile, hazilati, ambao wembamba. Waraaitu saba sumbulati, na nimeona mashuke saba, khudhuri, mabichi ya rangi ya kijani yani. Wa sab'u sumbulati, na mashuke saba mengine ya bisati, yaliyokauka. Ya ayuha sada, enyi mabwana wakubwa, wal ashrafi, na watukufu wenzangu, akhbiruni bitawili, nipeni taarifa ya ndoto hii, bitawili, tafsiri ruyaya ya ndoto hii yangu, hadhihi, hii niloona, in kuntum alimina, ikiwa nyinyi mnajua, bitawili, kutafsiri ruya ndoto, nipieni. Wakala almaliku, mfalme akasema, inni raaitu fil manami, nimeona usingizini, saba bakarati, ng'ombe saba, simani wanene, yakuluhunna, wanaliwa, sabu na saba wengine, bakarati, ng'ombe majike, hazilatin, wembamba. Waraaitu saba sumbulati, na nimeona mashuke saba, khudhuri, ya rangi ya kijani, yani mabichi. Wa saba sumbulati, na nimeona mashuke saba mengine, yabisati, yaliyokauka makavu. Ya ayuha sada, enyi mabwana wakubwa, wal ashrafi, na waheshimiwa wenzangu, akhbiruni, nielezeni, bitawili, tafsiri ruyaya ya ndoto yangu, hadhihi, in kuntum, ikiwa nyinyi, alimina, mnajua, bitawili, kutafsiri ruya ndoto, nambieni. Jawabu litokujaje? Tutaona huko mbele. Wakamwambia ah, bwana hii mchanganyo mchanganyo huku, kumbe hawajui. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, ujubu ittibai millata Ibrahima wal bara'atu minashirki wa ahlihi. Aya kwanza zinatufidisha ulazima, ujubu ulazima ittibai millata Ibrahim, wa kufuata dini ya Ibrahima, kwamba tunalazimika sote tufuate dini ya Ibrahima. Pale aliposema Nabii Yusuf kuambia wale wafungwa wenzake, nimeacha mila za watu kibao sio muamini Mungu, lakini nimefuata mila ya Ibrahima za baba zangu kina Ibrahima, ya Isaka na Yaqub. Hii inaonyesha ujubu ittibai millata Ibrahim, ulazima wa kufuata dini ya Ibrahima, walbaraa, na vile vile wajibu wa kujiepusha minashirki, na shirki, wa ahlihi, na pia kujiepusha na washirikina. Ujubu tibai millata Ibrahim, wajibu na ulazima wa kufuata dini ya Ibrahima, walbaraa, na kujiepusha minashirki wa ahlihi, kutokana na shirki na washirikina. Pili, fi kaulihi, katika kauli yake aliposema Allah, arbabu mutafarriquna, wale waungu tofauti tofauti. Hii dalilun, inafahamisha ala anna haulai almisriyina, ya kwamba hawa wa Misri hawa kanu ashabu diyanatun, walikuwa ni watu wa dini samawia, ni watu wa dini ya mbinguni. Tukisema dini samawia ni ile dini ambayo imeshushiwa kitabu, inaitwa dini samawia. Inaonyesha kwamba walikuwa ni watu ambao wa dini samawia, ni watu wa dini za mbinguni, yani watu ambao walikuwa wanafuata huko nyuma dini yani kwa ina vitabu. Lakinnahum, lakini pamoja na hayo wakawa ahlu shirki, ahlu ishrak, wakawa ni watu wa kufanya shirki, wakati wao ni watu ambao wana dini ya samaa. Labda kama hivi mie na wewe kwa mfano tuna dini samawia, halafu tukaenda tukamshirikisha Mungu, tukatafuta vitu vingine tukatuabudia. Tuko pamoja eh? Ndivyo walivyokuwa, inaonesha dalili hiyo aya hii. Anasema fi kaulihi, katika kauli yake aliposema arbabu mutafarriquna, wale waungu tofauti tofauti. Aya hii dalilu ni dalili au inafahamisha ala anna haulai, ya kwamba hawa almisriyina, hawa wa Misri hawa, kanu ashaba, walikuwa ni watu diana tasamawia, ni watu wakifuata dini ya mbinguni, kwa maana dini za Allah. Lakinnahum ahlu ishraki, lakini walikuwa ni watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, kullu aliha, yani waabudiwa wote, allati tuubadu, wale waabudiwao, min dunillah, kinyume cha Allah, ma hiya, si lolote, illa asmaa, ila majina tu, ala ghairi musamiyati, yasiyo na wenyewe.
Laisa laha min aluluhiya, hawana katika uabudiwaji nasibu, hawana nafasi hiyo. Na maana ni zulma tu, wapewa kitu si cha kwao. Kullu aliha, yani waungu wote, kwa maana waabudiwa wote, alati ambao tuubadu min dunillah, waabudiwao kinyume cha Allah, ma hiya, si lolote si chochote, illa asmaa, ila ni mijina tu mikubwa mikubwa mpewa, ala ghairi musamiyati, wasio na wenyewe, yani yasio na waitwaji. Laisa laha fil uluhiyya, hawana wao katika uabudiwaji nasibun, kwenye sifa ya uungu hawana nafasi. Lakini nne, istighlalu lmunasibati, aya zinatuonyeshea faida ya watu istighlali lmunasibati. Watu wanatakiwa istighlali, watumie almunasibati, watumie istighlali, yani watumie fursa almunasibati iliyokuwa inaendana lidawa, kwa ajili ya dawa ila Allah. Watumie hizo nafasi, fursa wakizipata wazitumie. Yani wakipata nafasi ya kukujia mtu na shida yake, basi hiyo ni fursa uitumie kabla hujamtekelezea shida, uitumie fursa hiyo kwa kufanya dawa. Istighlali yani uitumie fursa almunasibati, ya ile minasaba mbalimbali unayoipata, fursa mbalimbali unazopata, lidawa, utumie kwa ajili ya kulingania watu ila Allah, kwa Allah. Kama staghlaha, kama ambavyo aliitumia nafasi hiyo Yusuf alayhi salam fi sijini, kule gerezani, walipokuja na shida, tumeota hivi, tuambie bwana mkubwa. Akaambia nitakwambieni, lakini kwanza akawafanyia dawa. Istighlali almunasibati, kutumia fursa. Alistighlal, kutumia fursa almunasibati ambazo zitakazokuwa zinapatikana katika minasaba mbalimbali, uzitumie fursa hizo lidawa, kwa ajili ya kufanya dawa ila Allahi, kwa Allah. Kama istaghallaha, kama alivyoitumia fursa hiyo Yusufu alipoipata alayhi salam, fi sijini, katika gereza ya kuwalingania rafiki zake, hakuiacha fursa hiyo, na mimi nayo natakiwa tusiiache. Inshallah tuwekeni hapo, wallahu aalam.